Akikabidhi mitambo ya uchimbaji visima na utengenezaji wa mabwawa kwa wakala wa usambazaji maji safi na usafi wa mazingira RUWASA, Waziri wa Maji Juma Aweso amemtaka wakala wa uchimbaji visima kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama.
Wakala wa uchimbaji visima, kaka yangu Ngonyani, una taasisi nzuri, hamna kisingizio. Mitambo Mheshimiwa Rais ameshatupa mipya ya kisasa, twendeni tukafie site katika kuhakikisha wana Dar es Salaam wanakuwa wanapata huduma.
Makofi tafadhali.
Hii kazi mnaiweza, tena mnaiweza sana. Leo sijaja maalum na kikao changu maalum ambacho tumemwomba Mheshimiwa Rais juu ya ukabidhiaji wa mitambo hii. Tuna mitambo nchi nzima. Nataka nimwambie mkuu wetu hapa wa RUWASA, katika taasisi ambazo zitakazokuwa bora katika Wizara ya Maji ni DDCA. Tunatambua kabisa DAWASA kwamba tuna uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 520 mitambo yetu, lakini kwa sasa mitambo yetu ina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 300. Kwa hiyo tuna upungufu. Yapo maelekezo ambayo tumeyatoa. Elekezo la kwanza, lazima tukubali kwamba tuna upungufu
Kwa upande mwingine, Juma Aweso ameiagiza DAWASA kusimamia vema ratiba ya mgao wa maji kwa kuhakikisha wananchi wote wanapata maji.
ambao nayasisitiza kwa DAWASA na mwenyekiti yupo hapa, ni kuheshimu ratiba ambayo tumeitoa. Tukisema watu wa Magomeni Sinza wanapata maji Jumatatu, tusimamie watu wa Magomeni Sinza wanapata maji Jumatatu. Tukisema watu wa Mbezi Beach na maeneo mengine ya Kunduchi wanapata maji Jumanne, basi tukaisimamie ratiba ile kuhakikisha watu wanapata maji kwa ratiba ambayo tumeisema. Na panapotokea changamoto tusikae kimya, tutoe taarifa ili wananchi waendelee kujipanga ili kuhakikisha kwa yale maji wanayoyapata basi wanahifadhi ili tuweze kuvuka katika kipindi hichi. Lakini jambo la pili ambalo tushalielekeza ni juu ya DAWASA kushirikiana na wadau wengine. Wapo wadau wa sekta binafsi kwa maana ya taasisi, wapo watu binafsi ambao wana visima vikubwa. Tushirikiane kwa ukaribu juu ya utoaji wa huduma hasa katika kipindi hichi.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James amesema kuwa kwa jitihada za serikali na Wizara ya Maji, ana imani siku za usoni changamoto za maji itabaki historia.
Namna gani tutaishi ndani ya changamoto hii? Ukawekwa utaratibu wa mgao wa maji ambao utamhakikishia kila anayeyakosa leo anayapata kesho, kila anayeyakosa kesho anayapata kesho kutwa, kila anayekosa asubuhi anayapata jioni. Na ratiba ya mgao imeenea kwenye mitaa yetu yote. Lakini kama haitoshi, tukaona mgao ni kwa ajili ya maji tu yaliyopatikana, lakini lazima yatafutwe maji ya ziada. Kupitia jitihada zenu na hatimaye maelekezo ya Mheshimiwa Rais na usimamizi wa Waziri Mkuu, tumeanza kuona namna ambavyo vyanzo vipya vinatengenezwa ili kuongeza kiasi cha maji, ili kupunguza mgao na hatimaye kumaliza tatizo. Kwa hiyo zinazofanyika na mipango tuliyo nayo, tatizo la maji litakuwa historia. Tumuombe Mungu atubariki kwa kudra zake, lakini tuwaombee wataalamu wetu kwa njia wanazozifanya pia ziweze kukidhi matarajio ya wananchi. Baada
Mkurugenzi mkuu wa RUWASA Mhandisi Clement Kivegalo pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi DAWASA Jenerali mstaafu Davis Mwamunyange wamezitaja changamoto zinazowakabili.
Kaa mitambo ya kujengea mabwawa, lakini pia na kuchimba visima. Nafahamu Mheshimiwa Waziri, tupo kwenye crisis katika jiji letu la Dar es Salaam na jitihada kubwa zinazofanyika. Jana najua ulikuwa kwenye ziara ya Waziri Mkuu, na na uhakika kikao chetu cha leo kama mtakavyotueleza ni utekelezaji wa maagizo yanayotokana na ziara ya Waziri Mkuu jana.
Uwezo wa DAWASA pale ambapo mitambo inafanya kazi vizuri na inafanya kazi vizuri siku zote, lakini pale ambapo maji yapo ya kutosha, uwezo wake ni lita milioni 520 kwa siku. Yaani hiyo ndio full capacity ya DAWASA. Kwa upande wa mitambo na miundombinu hatuna tatizo kubwa DAWASA.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.